Yaani mtu leo anapokwenda kulala akiwa ndani ya udhu, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anamtuma malaika rasmi, anakuja anakaa kwenye kitanda chako, atakuombea dua mpaka alfajiri. Na katika riwaya nyingine, kila unapogeuka wewe, kullama inqalab, wewe ukigeuka usingizini, wewe hujijui, na malaika naye wanazidisha dua. Na leo wanazuoni wameifanyia research ya hadithi, wanasema binadamu anapokwenda kulala kitandani anageuka zaidi ya mara 25 katika usiku nzima. Mara 25 malaika wanazidisha tu, wanamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir li abdika fulan, tena wanakutaja kwa jina, Mwenyezi Mungu msamehe huyu mja wako fulani bin fulani, kwa sababu amelala akiwa ndani ya udhu. Nani leo ambaye analala ndani ya udhu miongoni mwetu ndugu zangu? Illa man rahima Allah. Hii leo ni jambo ambayo inatakana kuhuishwa katika nyumba zetu Waislamu. Hakikisha watoto wako wanalala ndani ya udhu. Hakikisha wewe mwenyewe na mke wako na wazazi wako na ndugu zako unawahimiza masala.